Karama za Roho na huduma, na ya kwamba hawezi kumaliza wala hatamaliza kazi mtu mmoja, hayupo. Walikuwepo manabii, walifanya kazi, muda wao ukapita, wakatumia karama zao, muda wao ukapita, wakafa. Kikazaliwa kizazi kingine, wakafanya kazi, muda wao ukapita, wakafa, hawakumaliza kazi bado. Wamezaliwa mitume, wamefanya kazi, wametumia karama zao, muda wao ukapita, wakafa. Sisi leo tuko na tunasimama mahala pa wana matengenezo. Sasa tunachojua tutakufa kifika wakati wa kufa, na hatufi pamoja, anakufa mtu mmoja mmoja. Lakini kama tukiwa hai kama hivi, tunatiana moyo, tuzungumze kazi, tutumie karama zetu kama alivyotujalia Roho Mtakatifu. Kazi tuifikishe pale tutakapoifikisha. Kama ni mipango ya Yesu Kristo kwamba kizazi hiki kipite kije kingine, waje wafanye kazi hii, lakini huku sisi tuliopita tukiwa karama zetu tumezitumia vizuri. Amina. Wote katika umoja wetu. Wote katika umoja wetu. Tulikuwa tukizungumza kwa habari ya jinsi ambavyo Bwana wa karama atakapokuja atazidai karama jinsi tulivyozitumia kwa utukufu wake. Atakuja kudai. Hivyo kama ni hivyo, tusikae kizembe ama kivivu, tukizika uwezo aliotupatia bila kuutumia kwa kazi yake. Kila mmoja atumike. Atumike. Atumike kuendeleza utume. Kumbuka, yani kilichotuweka tu hapa ni utume, hakuna kitu kingine. Mchungaji akisimama hapa anazungumza utawala, uongozi wa kanisa, taratibu za kuongoza. Nikitaka kufikiria sana, anazungumza matumizi mazuri ya karama, unavyoweza kuitumia kwa utukufu wa Mungu kwa kujenga mwili wa Yesu ambao ni kanisa. Kwamba viongozi ukitawala, taratibu zake ziko 1 2 3. Mzee wa kanisa ukitawala, ukiongoza kanisa, una kanuni zake za kuongoza ziko namna hii. Lengo ni kujenga mwili wa Yesu Kristo. Na aidha tuligusa pia kule kuacha kutumia karama uliopewa kufanya kazi ya Mungu, unageuza matumizi, unaweza kufanya kazi zingine. Ninajua kati yetu wapo ambao ni viongozi labda katika serikali yetu ya mji huu. Jamani, kuna viongozi wetu mko hapa? Viongozi mnaofanya kazi serikalini, mkono juu. Mpo walimu, manesi, madaktari, labda hebu niwaone walimu. Walimu wote mkono juu. Mmoja pale walimu. Amina jamani. Haya, madaktari mnaofanya kazi serikalini, tuwaone madaktari? La, hakuna hata wadau. Ila jana tulikuwa nao, nilipouliza habari ya maini kwamba mimi nitakuja kufa bila kuyaona maini.
Sasa labda wengine hawako serikalini lakini madaktari.
Okay. Hampo serikali lakini madaktari. Madaktari mpo kama mpo. Hamfanyi kazi serikali lakini madaktari labda kwenye taasisi binafsi za watu mnafanya kazi huko. Jamani tuwaone. Ha? Haya. Maaskari mpo hapa?
Askari ndio tumewapoteza Tunduma.
Hampo. Haya.
Wana nzuri wamewaishia mitini.
Aha. Haya, asante. Jamani, labda kuna wanasiasa. Wanasiasa labda mko hapa?
Madini mengi mno Tunduma hii. Maaskari ndio wamepotelea.
Mheshimiwa diwani? Hampo. Sawa. Nilikuwa nauliza nina maana kidogo. Katika kutumia karama, uwezo aliotupatia Yesu Kristo, tunashauri Tunashauri kanisa na waumini wote kwa ujumla, ukiamua kutumia karama kwa kujenga mwili wa Yesu Kristo, kwa maana ya kanisa, itumie kwa kujenga mwili wa Yesu Kristo. Amina. Ni vema sana tunashauri kwamba karama hiyo usiitumie kuwa mwanasiasa wakati fulani, ili wanasiasa waachie waendelee kuwa wanasiasa. Naisema lugha hii na kauli hii kwa namna ya kawaida sana, najua mnanielewa. Amina kanisa. Sisi huwa tunaombea kama ni msimu wa uchaguzi, huwa tunaombea ili Mungu ajipatie watu ambao wataweza kuongoza taifa letu vizuri. Sisi ni watu wa maombi. Amina jamani. Sasa wote tukiingia huko, nani ataombea? Sisi kwa kuwa ni makuhani wa Bwana, tufanye kazi ya kikuhani, tuombee. Amen. Na wala tusijiingize sana kupiga vigelegele na kushangilia na kufanyaje, hapana. Tuachie wengine, sisi tubaki katika kazi yetu ambayo tumepewa ya kuombea amani taifa letu, na Mungu ajipatie watu watakaoongoza taifa letu. Amina. Na wengine wanajiingiza hata katika ngoma. Wanakuwa na vikundi vya ngoma washiriki, wanaimba kwenye mihadhara ya siasa washiriki. Tunashauri kwamba nyinyi pigeni magoti, muombee amani, muombee taifa, mambo yaende vizuri kwa amani, kusitokee vurugu. Sawa jamani? Msishabikie, msitumie karama zetu kwa kushabikia mambo hayo wakati fulani. Tunashauri hivyo. Nimesema kwa lugha ya kawaida sana, lakini najua ujumbe umeshafika. Wakorintho wa kwanza sura 12 mstari wa 4. Korintho wa kwanza sura 12 mstari wa 4. Mwenye kusoma tasoma hadi wa 6.
Biblia inasema basi pana tofauti za karama,
Inasemaje? Basi pana tofauti za karama katika kanisa.
bali Roho ni yule yule.
Basi lakini Roho ni yule yule.
Tapiga kelele hapo. Njoo kabisa, njoo.
Aya, asante. Masuala ya mitambo.
Mtu alale hapo, itakutana sana.
Biblia inasema Wakorintho wa kwanza 12 fungu la 4, basi pana tofauti za karama,
Inasemaje? Inasemaje? Basi pana tofauti za karama katika kanisa,
bali Roho ni yule yule.
bali Roho anayetenda kazi katika karama hizo ni yule yule mmoja.
5. Tena pana tofauti za huduma,
Tena pana tofauti za kuhuduma, kuhudumia kanisa, kuhudumia washiriki, kuna tofauti,
na Bwana ni yeye yule.
na Bwana ni yeye yule anayetenda huduma hizo.
Kisha pana tofauti za kutenda kazi,
Kisha pana tofauti za kutenda kazi,
bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote
bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote.
katika wote. 7. Lakini pana tofauti.
Simama. Simama. Hakuna kazi ambayo imeelekezwa vizuri katika mwongozo na katika maandiko matakatifu ambayo mtu anaitenda kwamba Bwana hajaikubali au mtu huyo hajapewa kufanya kazi hiyo na Mungu. Uwezo huo anaoutenda, anaoutumia katika kufanya kazi, aliyetoa ni Mungu mwenyewe, na anayefanya kazi hiyo ni Mungu mwenyewe. Amen. Isipokuwa labda mtu awe anafanya kazi nje ya utaratibu wa kanisa. Kwa kusema hivi, ninalazimisha kazi zote ambazo zinafanyika katika kanisa kwamba ziko sawa na ni halali na anayezitenda ni Mungu mwenyewe. Aha, ngoja tuende taratibu. Mstari wa 21 soma.
Mstari wa 21.
Yeah, sura hiyo hiyo.
21 Biblia inasema na jicho haliwezi kuumbia mkono. Sorry, na jicho haliwezi kuambia mkono, sina haja na wewe.
Kwamba sina haja na wewe.
Wala tena kichwa hakiwezi kuambia mguu, sina haja na ninyi. 22. Bali zaidi sana vile viungo vya mwili Vidhaniwavyo kuwa vinyonge zaidi vyahitajika zaidi.
Asante. Hiyo ni 22 eh?
23.
Soma na 23.
Na vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa havina heshima, viungo vile twavipa heshima zaidi.
Amen.
Na viungo vyetu visivyo na uzuri vina uzuri zaidi sana.
Wapendwa, kama tunaelewa somo, kwa nini tunaenda tunarudi kwenye viungo? Tunaenda tunarudi kwenye viungo. Ni mfano bora sana katika kuitenda kazi ya Mungu katika kanisa, mwili wa binadamu na viungo vyake. Umechukuliwa kama ni mfano bora sana unaofaa sana ili sisi wanadamu tuelewe namna tunavyoweza kumtumikia Yesu Kristo. Kwamba mkono unaweza kuambia mguu mimi sina haja nao. Wanakambi mpo? Mtu mmoja mahala fulani sema mpo mpo hampo mpo. Mpo eh? Mbona mnajibu kwa wasiwasi sana? Kwa kuwa mguu si mkono, mguu unaweza ukawaambia mkono sina haja na wewe.
Hapana.
Kama mguu ukisema hivyo, mguu utaenda pale kwenye meza ya vitabu, lakini utashika kitabu. Mbona mguu unaweza kuwa ni kituko, unafanya mambo ya ajabu kwamba mimi sina haja na mkono, maana mimi sio mkono, mimi ni mguu. Haya, wewe mguu nenda meza ya vitabu pale kachukue kitabu. Utashika kitabu? Mkono ndio utahusika kushika kitabu. Ha, kwa hiyo unaona viungo hivi vinavyotegemeana. Baadhi mmeshaanza kunielewa. Naona mnanifuatilia sana, mmeshaanza kunielewa. Kwa kuwa sikio si mdomo, sikio linaweza kusema sina haja ya kula. Eti kwa sababu halihusiki kula, sina haja ya kula. Mdomo ukasema sawa, kama huna haja ya kula mimi nitakula. Mdomo ukaanza kula, lakini sikio kwa kukataa kusema mimi si mdomo, sikio halipati faida kutokana na kazi ya mdomo.
Unapata?
Sikio si linapata faida? Ili linenepe, lirefuke, linategemea mdomo utakavyoingiza chakula hapo. Tunategemeana pakubwa. Kwa kuwa mkuu wa shule ya Sabato sio wa wakili, anaweza kasema mimi sina haja na idara ya uwakili. Anaweza kasema hivyo mkuu wa shule ya Sabato?
Hapana.
Akisema hivyo, atakayehimiza kuwahi ni nani kama sio mkuu wa uwakili? Ndiye atakayehimiza watu wawahi, isitoshe wahudumu wa mkuu wa shule ya Sabato. Kwa hiyo wanategemeana hawa watu hawa. Wala mkuu wa uwakili hawezi kusema sina haja na shule ya Sabato. Sasa uwakili wake uko wapi? Wakati uwakili ni kuhimiza watu waje kwa wakati, wahudumu kwa wakati, tena wakiwa na maadili. Ni kazi ya mkuu wa uwakili kuhimiza hivi. Alafu mkuu wa shule anamwambia mkuu wa shule ya Sabato sina haja. Wanategemeana. Wanategemeana. Alafu anayetenda kazi hizo zote ni nani? Roho Mtakatifu. Kwa hiyo huyu hawezi kumdharau huyu kwa sababu hii kazi imewekwa na Roho Mtakatifu. Nimesema baadhi umeanza kunielewa. Nimesema baadhi umeanza kunielewa.
Amina.
Kumbuka nimesema idara zote ni upana wa utume ambayo ndiyo kazi kuu moja tulioachiwa. Ni upana. Na nimesema vitengo vitazidi kuwa vinaendelea, vinaendelea, vinaongezeka kwa sababu utume unapanuka. Zamani huko nyuma, sasa nyinyi mliozaliwa hapa mjini na mmekulia hapa, wakati fulani mnaweza msielewe vizuri. Ila kutoka nyuma, yani mtu kutembea peku ilikuwa ni kawaida sana. Uongo kweli? Vijana hamwezi kuelewa, tunaelewa sisi. Unaweza ukaniona ni kijana, kumbe ni mzee. Maana nilitembea peku. Vizuri tu. Tulitembea peku. Tena wewe ni mtakatifu, alafu wewe ni mtu wa maana, isitoshe wewe ni kiongozi, ila unatembea peku. Ilikuwa ni kawaida sana kuwa na suruali moja ambayo imetoboka Ilikuwa ni kwanza mpaka unapata suruali. Wewe ni mwanaume. Suruali. Ha? Kaputula ndio mpango mzima na yenyewe imeshatoboka. Alafu ni hiyo hiyo. Tena ndio ile wanaita kaukanikuvae. Unaenda huko polini mbali kwenye mto, unaifua wakati umeianika ndio na unaogaoga pale. Ukitokea jambo la ghafla unavaa mbichi, unaingia nayo kijijini. Ni maisha ya zamani. Sasa hivi hayo maisha hayapo. Na wala hawezi kuwa mtu anazungumza hayo, hayapo. Sasa hivi hata ukiona pea kiatu kimoja pea, yani sasa na kusema huna viatu. Pea moja. Au una suruali pea moja. Au una suti pea moja. Katika ulimwengu tulionao utaonekana umepungua, umepungua. Kwa hiyo kuna maendeleo ya kazi, kuna maendeleo katika maisha. Tunapiga hatua, tunaenda mbele. Na bado tunakokwenda mambo yanazidi kubadilika, tutahitajika kufanya mambo mengi zaidi ya pale tulipo. Nimesema ukiingia kwenye Biblia huwezi kuikuta shule ya Sabato na idara yake, huwezi kuikuta. Haiko. Haya, soma fungu unasema shule ya Sabato. Utalikuta. Hakukuwa na uwakili, hakukuwa na nini. Lakini kadri utume unavyopanuka, unaona kuna vitu vinahitajika viongezwe. Leo tuna idara nyingi, tuna watendakazi wengi, na wala huwezi kusema wote hawa wa nini, tunategemeana. Amina jamani. Na anayefanya kazi hizo zote ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Isitoshe manabii walizungumza kwamba sisi, yani lazima uzielewe nyakati, kwamba sisi tutaishi na kufanya kazi katika wakati wa maendeleo. Uyaelewe pia maendeleo. Usibaki nyuma kwamba mbona haya hayakuwepo. Sikia, yatakuwepo na mengine. Usiseme haya hayakuwepo. Mzee nani? Mzee nani? Unaitwa mzee nani bana? Mzee Mbugi. Mzee Mbugi akikuelezea walivyoamini Injili, walivyojitoa kwa Yesu, maendeleo ya kazi hayakuwa kama hivi yalivyo. Sijajua mimi nachukulia tu kwamba unaonekana mtu mzima, ila kama ulianza imani zamani, ulijitoa kwa Yesu mapema, mlivyokuwa mnafanya kazi sio sawa na sasa. Utaona kama vitu vinaongezwa ni vingi, alafu sio, lakini ni vya maana na ni lazima, na bado tutakuwa tunazidi kwenda mbele, kazi inapanuka na mambo yote haya ni ya lazima. Nazungumzia kuwepo kwa idara kanisani na jinsi zinavyotenda kazi na jinsi zinavyotegemeana. Hatuna idara moja itakayomaliza kazi, haiko. Mpaka kila mtu ahusike na kila idara ihusike. Sasa kama vile ambavyo mguu hawezi kuukataa mkono na sikio haliwezi kuukataa mdomo na mkono hawezi kukataa kichwa, kwamba mimi kichwa hakinisaidii na wala mimi sio sehemu ya kichwa, ndivyo ambavyo huwezi kukaa hapo ukasema shule ya Sabato haifai ila uwakili ndio unafaa, ukasema idara ya vijana haifai ila shule ya Sabato ndio inafaa. Zote zinafaa na zinahitajika. Na kweli kila mwenye idara akisimamia idara yake vizuri, kazi inakuwa nyepesi na kazi inasonga mbele. Amina. Sasa hivi tumeona kitengo cha watoto kilivyokuja kasi. Baada ya Roho Mtakatifu kukaa kwa wingi kwa uongozi na katika kanisa, imeonesha kwamba watoto wasipojaliwa, tunakokwenda sisi tunaenda kufa. Nimewambia ukiona kumekucha ujue siku ya kufa kwako kumekaribia. Usifurahie tu kwamba la kumekucha sasa nakufa nako kunakaribia. Kwamba sisi tutakufa. Kanisa tunaliachaachaje likiwa na misingi gani tulio ambayo tumeijenga katika kanisa? Tuwekeze kwa watoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata kule nyumbani unakoishi, usipowekeza vizuri kwa watoto utawaacha vibaya. Hawajasoma. Hujawekea mazingira vizuri wale ambao mnalima, hujanunua hata mashamba. Watoto unawaacha hivi hivi. Na kufa ni wakati wowote. Watu wanabaki hapo kama walidondoka tu, hawakuzaliwa na mtu. Haujawaachia urithi wowote.
Ndicho kituko tunachoweza kukifanya katika kanisa, kuliacha kanisa hewani, hatujaliwekea misingi bora ya utume. Tumeamua kuwekeza kwa watoto. Amina. Paroko amekuwa akifundisha habari ya shule ya Sabato na madaraja yake na namna ambavyo watoto na mtiririko wa miongozo ya lesoni kuanzia miaka 0 hadi mingapi mingapi hadi mingapi. Ni kazi kupanuka, ila hayo yote tuyakubali, na kila mmoja akubali kutumia karama yake. Na anayetenda kazi zote hizo nimesema ni Mungu mwenyewe, ni Mungu mwenyewe. Maana aliwaonesha manabii kwamba sisi tutafanya kazi katika kipindi cha maendeleo, kipindi ambacho kimeendelea. Na wale ambao tulitoka huko tulianza kazi kipindi ambacho sio cha maendeleo, ndio tunahangaika sasa kwa na hili na hili. Alo, nchi inaendelea na kazi inaendelea. Mtu mmoja alikuwa ameniambia mtaani kwangu, sema, Pastor, kwa kweli nimekuwa mbishi kwa mambo mengi. Ninahangaika kubadilika kwa sababu yanayokuja yanaonekana ni mapya na sisi hatukuanza hivyo, ila nimeongoka, kwa hiyo sisumbuki. Anasema nimeongoka kwamba oh, kumbe tunafanya kazi kipindi cha maendeleo. Lazima maendeleo yatupeleke tunakokwenda, tunakopelekwa. Amina kanisa. Kwa hiyo huwezi kudharau kiungo kimojawapo, idara mojawapo, karama mojawapo ya mtu fulani anayefanya kazi. Huwezi kudharau. Huwezi kudharau. Hata hivyo tunapozungumza, wapendwa, tunapozungumza karama, unaposoma katika somaji Korintho wa kwanza sura 13 mstari wa 8.
Biblia inasema 13:8,
13:8 anasemaje?
upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwepo unabii utabatilika.
Utakoma, utabatilika, ndio.
Zikiwepo lugha zitakoma, yakiwepo maarifa yatabatilika.
Zikiwepo lugha zitakoma, ndio. Maarifa yatabatilika. Imeisha. Sikilizeni, kazi ya Mungu tuendelee kufanya na tutafanya na tutafanya mpaka mwisho wa maisha yetu au mpaka Yesu anapokuja. Lakini kazi zote zitakuwa na mwisho, ila upendo wenyewe haupungui wakati wote, hautapungua, hautaisha. Upendo ni tunda la Roho, ambapo upendo huu unatakiwa ni karama ambayo kila mtu anatakiwa kuwa nayo. Yote yatapita haya, ila hili lenyewe litadumu na tutaingia nalo mpaka katika ufalme wa mbinguni. Ila kazi nyingine zitakoma, zitaisha, zitaisha. Hebu 13:13.
Biblia inasema 13:13, basi sasa inadumu imani,
Baada ya kazi zote hizo kwamba zitaisha, kinachoendelea na kitatoboa mpaka mbinguni ni imani, ndio, tumaini, upendo.
tumaini, upendo, haya matatu.
Haya matatu
Katika hayo lililo kuu ni upendo.
ni nini? Ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Halo, habari ya upendo, hakuna mtu anayeweza kusema mimi sina karama hiyo. Wewe, upendo, hakuna mtu anayeweza kusema mimi hiyo sijapewa. Mtu mmoja aliwahi kusema, unajua bwana, mimi kwa kweli kupenda sina karama hiyo. Hiyo yenyewe inadumu na tutake sana kuwa na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tukiwa na upendo ndipo tutaweza kufanya kazi ya Mungu kwa pamoja. Ndipo karama zetu tutaweza kuzishirikisha zikafanya kazi ya Mungu. Kupenda. Upendo ukiwepo katika kanisa, kazi ya Mungu inasonga mbele. Upendo ukiwepo katika kwaya, kazi ya Mungu inasonga mbele. Upendo ukiwepo katika idara, kazi ya Mungu inasonga mbele. Washiriki, Bwana Yesu asifiwe. Swali, tunapendana? Jamani, nitazameni mimi. Wala usiangalie mti ya hii miti ambayo imesimikwa hapa.
Tunapendana? Niwape maiki. Tunapendana? Ndio eh? Safi. Upendo ukikosekana hakuna cha karama hapo. Hakuna kazi itakayosonga mbele. Upendo ni nguzo katika kushirikisha karama ili kazi isonge mbele. Upendo. Na hivi vikundi hivi navyo vimetusaidia sana. Vikundi vya kwaya, vikundi vya Dorikasi, vikundi vya wanawake, vikundi vya AY vimetusaidia sana kwa kweli kutusogeza tujifunze kupendana pale tunaposhirikiana, kuzungumza pamoja, kuimba pamoja ili kazi ya Mungu itendeke. Haleluya. Vimetusogeza sana kujifunza upendo. Vimevunja wigo ule wa kutengana. Ule wa kutengana. Tutafute sana kuwa na upendo. Tutafute sana kuwa na upendo. Karama inapopungua unafanyaje? Karama inapopungua. Jamani, kuna wakati fulani ulikuwa ukifanya kazi ya Mungu vizuri. Ulikuwa unasimama kama mkuu wa majengo, mkuu wa wakili. Ulikuwa unafanya vizuri. Ulikuwa unawahi sana shule ya Sabato. Ila kadri siku zinavyoenda, yani hata Biblia hubebi. Hubebi. Ukifuatilia sana wengi walio kabla Biblia iko wapi? Anasema iko nyumbani. Unaachaje Biblia nyumbani? Kupungua kwa karama hizi, huenda tulifika mahala tuliacha kuzifanyia kazi. Mwenye karama anaweza kuchukua akampa mwingine, ukabaki unashangaa. Lakini hata hivyo kuna dawa. Karama ikipungua unafanyaje? Karama ikipungua. Yakobo 1:5. Na dakika 2. Yakobo 1:5.
1:5 Yakobo, Biblia inasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima,
Anasemaje? Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima,
na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa.
na aombe dua kwa Mungu, awapaye wote kwa ukarimu. Bwana Yesu asifiwe. Wala hakemei, naye atapewa. Amen.
Amina.
Kama unatamani karama fulani, uwezo fulani ambao kwa kweli unauona kwa mtu, mtu anafanya kazi ya Mungu huyu, yaani huyu mtu anaimba, anafundisha, anaonya, anakemea, anaomba, ana neno la hekima. Usisite, yupo anayetoa karama. Omba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe omba, mwambie Yesu, nipe huduma hii. Utapewa. Maandiko yanasema utapewa. Kwa hiyo wale wenzangu na mimi mnaosemaga zamani tuliimba sana, sasa saizi kwa nini huimbi? Umezeeka? Umezeeka? Au unaumwa nini? Omba kwa Mungu nguvu irudi. Si ndio jamani eh? Omba kwa Mungu nguvu zirudi. Na wewe utapewa. Na maandiko yasemi uongo. Utapewa ile huduma unayotamani kuifanya, utapewa ili kazi ya Mungu isonge mbele. Karama zina mvuto. Karama zina mvuto. Mtu akiitumia karama vizuri anakuwa na mvuto. Yaani watu wanatamani kuwa kama vile alivyo. Mtu mmoja aliwahi kuniandikia SMS. Akasema, "Pastor, natamani kuitwa jina kama lako." Akasema, "He, jina tena? Jina tu." Kumbe sio jina, anatamani kazi ninayoifanya. Karama zina mvuto ukiifanya vizuri. Mvuto wako ulionao unapofanya kazi ya Mungu katika kikundi, katika kanisa, katika nini, utumie vizuri. Usigeuze mvuto wako kuharibu kazi ya Mungu ama kuharibu watu wa Mungu. Amen. Najua mtu mmoja anaweza akatumia karama vibaya. Ukiwa na karama ya kusema, una maneno ya maarifa, unaweza pia kumharibu mtu kupitia karama ulionayo. Wengi wametumia maarifa walionao nayo kuharibu tena watu wa Mungu ama kuharibu kazi ya Mungu.
Tumia mvuto wako vizuri. Tumia mvuto wako vizuri. Hebu nisome fungu la mwisho. Dakika 21. Yohana 12:26. Kwa hiyo hii dakika moja sio yangu hii. Yohana 12:26.
12:26 Biblia inasema,
Inasemaje?
Mtu akinitumikia,
Sikiliza, sikiliza mwanakambi na wewe unayekaa nje. Mtu akinitumikia ni maneno ya Yesu mwenyewe. Mtu akinitumikia ndio na anifuate, na mimi nilipo
na anifuate, nami nilipo, ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo.
ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo.
Tena mtu akinitumikia,
Tena mtu akinitumikia kwa karama yake, ndiyo Baba atamheshimu.
Baba atamheshimu.
Wanakambi, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanapenda heshima? Jamani, heshima ni kuthaminiwa, ni kuonwa wewe ni wa maana. Halo, heshima haiombwi kama pipi au kama kalangalo. Mwe mnaniheshimu, mnapita pita hapa wala hata mheshimu watu. Wakuheshimu kwa lipi? Mtumikie Yesu. Amen. Baba atakuheshimu. Malizia hapo.
Limeisha tayari. Niendelee 26.
Imeisha. Tusimame tuombe. Kitaka thamani yako ibaki kama ilivyo na utu wako. Unapewa hata shikamoo hata na watu wanaokuzidi. Mtumikie Yesu. Amina. Yesu atakuja kwako, atakaa kwako. Baba yetu, Mungu wetu ulioko juu mbinguni, asante kwa sababu umekuwa pamoja nasi katika jioni hii ya leo. Tumejifunza namna bora tunavyoweza kukutumikia. Uwezo uliotupatia wa kusema, uwezo wa kuzungumza, uwezo wa kutenda kazi kupitia muda wetu, fedha zetu na namna mbalimbali katika utumishi wote unatoka kwako. Tunaomba utujaze uwezo wako wa Roho Mtakatifu, atupatie mapendano ili tukaweze kushirikisha karama zetu, ili kusudi kazi yako iweze kutendeka, na siku moja utatukaribisha katika ufalme wako. Tubariki katika kipindi kilichoko mbele yetu, kwa sababu tumeomba kwa jina la Yesu Bwana wetu. Amina.